Kwa hivyo wakanipiga mpaka walipokwisha, wakawa wanapanda juu, yani wanaruka wananikuka hapa juu ya kifua changu, shafahamu. Wakanipiga. Katika kunipiga kwao, nilipokuwa nakimbia mimi, wakajaribu kurusha risasi moja kama ni ya kunitishia au vipi, lakini haikunipata, si ikagonga sehemu ile risasi. Iliporudi ikaniparaza mimi kichwani, shanifahamu. Tena hapo ndo nilipoanguka. Baadaye tena ndo wakaanza kunipiga kwa marungu hao.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ilikuwa majira kama ya saa 3:30, natokea zangu kazini na kuelekea nyumbani. Nafika kwa Maharuki, wilaya ya Ng'ombe, kwa Maharuki, nikasikia zogo. Baada ya kusikia zogo, nikasema na nafsi yangu, ile zogo la nini? Nikaenda kuangalia. Baada ya kuangalia, kuna watu wanatajua majimbo wanafurahi, tumeshinda hapa, wanafurahi, kafu wameshinda hapa, wanafurahi wenye wao. Baada si muda ikatokea defender ya polisi. Baada ya kutokea defender ya polisi na kupiga sana, baada ya kupiga sana, mimi nikasema nipite nyuma kwa nyuma ili nipate nyumbani. Baada ya kupita nyuma kwa nyuma kupata nyumbani, sikujajua, nilijikuta nishapigwa risasi tu na kuanguka chini, lakini nikasikia mwengeze, nikanyanyuka, nikajikaza kiume, nikanyanyuka, nikatroti, nikafika mpaka msikiti Makuti kwa kaka yangu Muhammad Yahya. Nilipofika pale sikujielewa, nikaanguka.
Sawa, pole sana.
Inshallah.
Unasema unaitwa nani?
Naam, ni taarifa ya Masudi Lihenye ambaye ameweza kuzuru katika hospitali ya Mnazi Mmoja hapa kisiwani Unguja kuweza kuangalia hali za majeruhi ambao walipata na mikasa mbalimbali usiku wa kuamkia tarehe ya jana au jana baada ya uchaguzi kufanyika hapa kisiwani Unguja. Mpenzi mtazamaji, awali nilikwambia Baruani yupo na Fatma, si kweli, yuko na Ivona Kamuntu. Kishamwona Baruani pale nikajua sasa ni ile pea ya habari akisoma na Fatma, lakini kumbe kituo chako cha uchaguzi pea ya Baruani ni Ivona Kamuntu. Basi baadaye kidogo tutajiunga tena hapa katika ukumbi huu wa hoteli ya Bwawani, ukumbi wa Salama, ili kupata matokeo zaidi ya majimbo kwenye nafasi ya urais wa visiwa hivi vya Unguja. Lakini mgombea urais wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad naye alikuwa na mkutano na waandishi wa habari muda sio mrefu. Baadaye tukijiunga tutakuletea kile ambacho amekisema au kile ambacho amekiongea mbele ya waandishi wa habari. Kwa muda.